Baada ya vyama vya siasa kuanza mchakato ule wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu, na sasa zoezi la uchukuaji wa fomu kwenda kuwaomba wadhamini kama ilivyotakwa la kikatiba kupata wadhamini ili waridhie wewe kuwa mwakilishi wa chama. Sasa kutokana na hayo pia kwenye kuelekea uchaguzi kumekuwa na kwenye baadhi ya mataifa tunashuhudia kwenda kwenye uchaguzi ushirikiano wa vyama zaidi ya chama kimoja kusimamisha mgombea mmoja akiwakilisha hicho chama ama hivyo vyama na kuwa kwenye uchaguzi huo yeye ndo anakuwa anabeba maono yao. Na hapa nchini hali iko vipi? Basi imewahi kushuhudiwa. Kuzungumza hili tumemwalika msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisti Nyahoza ambaye tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na jambo hili. Karibu sana studio zetu za hapa Makao Makuu ya Taifa jijini Dodoma.
Asante sana, asante sana.
Habari ya ofisi ya msajili wa vyama.
Nashukuru sana Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa. Tupo Dodoma sasa hivi makao makuu, tumeshahama kutoka Dar es Salaam, tunashukuru.
Naam, na tunaelekea sasa uchaguzi, na nilikuwa najaribu kumpitisha mtazamaji kwenye kile ambacho tutakuwa tunakizungumza hapa, ushirikiano wa vyama vya siasa kwenye chaguzi zetu, hali iko vipi?
Kimsingi swala la ushirikiano wa vyama vya siasa limeratibiwa vizuri kabisa katika sheria ya vyama vya siasa. Kuna kifungu namba 11A ambao kipo katika sheria ya vyama vya siasa, kinaelezea vizuri utaratibu ambao chama cha siasa kikitaka kushirikiana na chama kingine kinatakiwa kifuate. Na utaratibu huo uko rahisi tu, kwamba chama cha siasa kinapotaka kushirikiana na chama kingine kuelekea uchaguzi, vinapaswa vile vyama viwili kwanza viitishe mkutano mkuu wa wanachama wao ili waridhie, kwa sababu chama cha siasa kinamilikiwa na wanachama. Kwa hiyo wale wanachama wakishaamua kupitia mkutano mkuu wa vyama vyote viwili, au inaweza kuwa ni viwili au zaidi ya kimoja au zaidi ya viwili au zaidi ya viwili, wakishaamua sasa tushirikiane na chama kingine, sasa vile vyama vinapaswa kuandaa mkataba.
Au zaidi ya viwili.
Wakishaandaa mkataba wa ushirikiano, ule mkataba unatakiwa kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa sio chini ya miezi mitatu kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza. Na ndugu mtangazaji, ni kwamba mchakato wa uchaguzi hapa kwa mujibu wa utaratibu ule wa sheria za uchaguzi unaanza siku ya uteuzi wa unapofanywa na tume ya uchaguzi. Na uteuzi kwa kawaida tukipata uzoefu wa siku za nyuma, maana tume bado chaguzi zilizopita, maana tume bado hawajatoa ratiba ya uchaguzi, lakini uteuzi mara nyingi huwa unakuwa kwenye tarehe 20 na kitu pale mwezi wa 8.
Chaguzi zilizopita.
Kwa hiyo ukiona siku ya uteuzi ule wa uchaguzi unahesabu miezi mitatu kurudi nyuma, ndio chama cha siasa kinapaswa kuwa kimeshamletea msajili ule mkataba wa
Nia na mkataba wa ushirikiano
ushirikiano. Na kwa nini sasa sheria imewekwa utaratibu huu kwamba ni lazima vyama vinapotaka kushirikiana kwa ajili ya uchaguzi vitoe taarifa mapema? Kwa sababu tume ya uchaguzi inafanya maandalizi ya uchaguzi na taasisi zingine zinazoshughulika katika uchaguzi zinafanya maandalizi ya uchaguzi. Na maandalizi yale inatakiwa zijue nani anashiriki kwenye uchaguzi na anashiriki vipi, anashiriki kama mwenyewe au anashiriki kwa ushirikiano, kwa sababu anadhaminiwa na chama gani na anashiriki kwa utaratibu gani, ili watakavyoona hali itakavyokuwa ndivyo inavyowekewa katika maandalizi.
anadhaminiwa na chama gani?
Kuna bajeti ya uchaguzi, kuna swala la kuprint zile ballot papers. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kwamba mtu anayetaka kuungana, chama kinachotaka kuungana na chama kingine ni lazima kitoe taarifa mapema ili ule ushirikiano uingizwe katika maandalizi ya uchaguzi. Na hata vyama vingine ambavyo havijaungana, havijashirikiana samani, viwe vinaelewa kabisa wale wenzetu wanashirikiana, vijipange kushindana kwa utaratibu huo.
Kwa vyama vyenye ushirika
Kwa utaratibu huo, na sio ile zana ile ya siku chache kabla ya uteuzi wa tume ya uchaguzi vyama vinasema sisi tunashirikiana, kunakuwa hakuna maandalizi yote yaliyofanyika, unawatake by surprise wenzako. Sasa ushindani hauendi hivyo. Ndio maana hata ukienda kwenye klabu za mpira wapi, zile taratibu za ligi zinatangazwa mapema ili timu zifanye, zijue nitacheza na nani niweze kujiandaa.
zifanye maandalizi.
Hata kombe la dunia huwa linatangazwa miaka mingi kabla ili timu ziweze kujiandaa na ratiba inaandaliwa mapema ili ajue ninashindana na nani, ajiandae kushindana na yule anayeshindana naye. Kwa hiyo huu ni ushindani ambao ni huru na wa haki katika uchaguzi. Vyama vinashindana kwa uhuru na haki.
Kwa lazima kuwe na maandalizi ya mapema, na chama kinachoshirikiana na chama kingine ni lazima vitoe taarifa mapema. Ndio maana sheria imeweka kwamba miezi 3 kabla ya uchaguzi uwe umesha andaa mazingira yako ya ushirikiano, umeshakubaliana
Ni kabla ya uteuzi, si uchaguzi.
kabla ya uchaguzi.
Mchakato.
Na uchaguzi unaanza siku ya uteuzi wa wagombea. Maana kuna wengine wanafikiri
Kwa sababu umesema hapo sasa kwenye kulielewesha hili, kwa maana ya kwamba ukisema uchaguzi unaanza wakati mchakato wa uteuzi unapoanza, watu wamezoea tu wanapoenda yeye kupiga kura anafahamu ndo siku ya uchaguzi hiyo.
ndio.
Tuseme pengine tarehe 25 Oktoba, yeye anajua hapo ndo anaenda kufanya uchaguzi, ila kwenye mchakato mzima kwenye ushiriki wake hapa anajua tu ni masuala mengine, lakini yeye uchaguzi anahesabia tarehe hiyo. Ndio maana nimeuliza ni kwenye uteuzi ama tarehe ya uchaguzi ya kupiga kura.
Sasa sheria ya vyama vya siasa kifungu namba 11A kinasema kwamba uwasilishe mkataba wako wa ushirikiano kwa msajili wa vyama vya siasa miezi 3 kabla ya uchaguzi. Na uchaguzi ni ule mchakato wa uchaguzi na unaanza siku ya uteuzi wa wagombea. Pale siku tume ikishateua wagombea ndio tunasema tumeanza mchakato wa uchaguzi, na mchakato unakwisha siku ambayo tume watakamilisha kutangaza matokeo ya uchaguzi. Ile siku ya uchaguzi inaitwa election day, siku ya kupiga kura.
Kura.
Hata ukienda kusoma sasa sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya taifa ya uchaguzi imeita ile siku, haijaita siku ya uchaguzi, haijaita uchaguzi, imeita ni siku ya uchaguzi, ndio siku ya kupiga kura, siku ya kupiga kura.
Ya uchaguzi, ya kupiga kura.
Kwa hiyo uchaguzi ni mchakato unaanzia pale wagombea watakapoteuliwa, wanakwenda kwenye kampeni, halafu wanapiga kura watu, zinajumlishwa kura, matokeo yakitolewa yakikamilika, ndio mchakato wa uchaguzi umekamilika.
Umesema kwa uzoefu wa chaguzi zilizopita mara nyingi uteuzi sasa wa wagombea unafanyika kwenye tarehe 20 na kitu hivi mwezi wa 8. Na kwa maana hiyo sasa tukizungumza miezi mitatu kabla ya mchakato huo, tunazungumzia mwezi wa 5. Mpaka sasa kuna vyama vimeonyesha nia ya kushirikiana.
Mpaka sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haijapokea makubaliano yoyote ya vyama vya siasa kutaka kushirikiana. Kwa maana hiyo sasa vyama vinavyotaka kushirikiana sasa vimechelewa, labda vikashirikiana chaguzi ndogo zinazokuja au uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na bahati nzuri hii sheria inayoweka utaratibu huu, vyama vya siasa vinayo sheria hii, na hii sheria marekebisho yake yalifanyika mwaka jana Februari 2019, na walipewa sheria hii, walikuwa wanaifahamu, ilikuwepo kwenye gazeti la serikali, tuliweka kwenye tovuti yetu muda mrefu tu, na tukawapa kwa barua vyama vya siasa, angalieni sheria hiyo, muisome, muielewe vizuri. Kwa tangu mwaka jana mpaka sasa hivi walikuwa na nafasi kubwa, nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa kama wanataka kushirikiana katika uchaguzi huu nao kuja.
Umesema hapa pengine kama una nia itabidi sasa wakafanye kwenye uchaguzi mdogo kama itatokea sasa huko mbele ya safari, kwa sababu kwenye uchaguzi mkuu wamechelewa. Na taratibu za kwenye uchaguzi mdogo ziko vipi?
Wamechelewa
Kwa sababu kama ni kwenye uchaguzi mkuu ni miezi mitatu kabla, kwenye uchaguzi mdogo kama watu wanataka kushirikiana na kama vyama vinataka kushirikiana, wanapaswa kufanya ama kufuata taratibu ndani ya kipindi gani?
katika uchaguzi mdogo. Sasa pale kama mnataka kushirikiana pale, maana uchaguzi mdogo unategemeana na tume watakapotangaza ile taarifa ya ule uchaguzi mdogo. Sasa pale tume wakitangaza taarifa ya ule uchaguzi mdogo, ndivyo unatakiwa kufanya pale, kuleta taarifa yako kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu uchaguzi mdogo huwezi ukajua ni lini unafanyika mpaka pale tume waweze kutangaza ule uchaguzi mdogo.
Tukirejea uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo lilitokea vuguvugu hapa la vyama kuungana. Na ni kipi kilitokea pia, kwa sababu mwisho wa siku uchaguzi ulivyokuja kufanyika wagombea walisimama kwa vyama vyao tu na sio kwa ule muunganiko ambao ulikuwa unatajwa ama ushirikiano uliokuwa unatajwa awali na hata kwenye wakati wa kampeni,
Swala la msingi hapa ningependa sana wananchi waelewe ni kwamba kuna vitu viwili tofauti. Kwanza kuna kitu kinaitwa muungano wa vyama vya siasa. Na hii muungano wa vyama vya siasa kwa Kiingereza wanasema merger. Yaani ni vyama viwili au vitatu au vinne vinajiua kabisa, alafu unakuunda chama kipya kimoja.
na kuunda chama kimoja.
Na mkiunda chama kipya kimoja, na maana hivi vyama vingine vimekufa na havitambuliki kisheria. Na mkiingia kwenye ile karatasi ya kura utakikuta kile chama kipya, hutavikuta hivi vingine. Na uongozi wa hivi vyama vingine unakufa, kunakuwa na uongozi wa chama kimoja, na sisi tunaenda kukisajili kile chama kipya kama chama kimoja kikiwa na jina jipya tofauti na vile vyama vingine. Sasa hicho sicho kilichotokea 2015 katika uchaguzi. Na hicho vyama vingi hawapendi kuua, kwa sababu kila mtu anapenda abakie na chama chake, sera zake, uongozi wake, na wale viongozi wanapenda wengine waongoze huko vyama.
Kuungana kuua vyama vyao.
Kwa hiyo kilichofanyika 2015 ni vyama vya siasa kushirikiana. Kwa mkishirikiana, na hata ndio tunaongelea katika hii kifungu cha 11A cha sheria ya vyama vya siasa. Mkishirikiana, kila chama kinabakia kinajulikana kisheria kama chenyewe, kama kilivyosajiliwa katika daftari la usajili la msajili wa vyama vya siasa. Kama chama A kinaitwa A kitabakia A, kama kinaitwa B kitabakia B. Ila wanashirikiana pale katika mambo ya kiuchaguzi kwamba sasa hapa tutafanya mkutano wa kampeni pamoja, au sasa wewe weka mgombea, halafu mimi nitakachofanya nitaenda kumpigia kampeni mgombea wako, mimi siweki mgombea. Ule ndio ushirikiano tunaoongelea sasa.
Sawa sawa.
Sasa ushirikiano huo imeonekana ni vizuri kabisa ushirikiano huo pia ukawa na utaratibu mzuri wa kisheria wa kuweza kuratibu, kwa sababu ukiangalia 2015 kwamba kuna vyama vya siasa vilishirikiana, lakini vikawa vinaendesha ushirikiano wao kama muungano. Sasa vile vilikuwa vinachanganya wananchi. Kuna jina walijipa pale, walijipa linaitwa Ukawa. Kwa sasa wakawa wanasema wengine mpaka wanachama wao wanajiita chama chetu cha Ukawa. Sasa ikawa inachanganya, na ndio maana ikaleta mchanganyiko na mkanganyiko mpaka kuna wananchi wakawa wanafikiri kwamba
Wakienda kwenye kupiga kura pale watakutana na kitu Ukawa.
sasa tuone vitu kuweka utaratibu mzuri, na kukawa na surprises. Unajikuta kwamba siku chache kabla ya uchaguzi wewe unasema mimi hapa siweki mgombea, au mimi naenda kushirikiana na huyu, kuna majina yakawekwa pale kama wewe ukawa na nini. Sasa kitu cha msingi kikawa kinachanganya sana wananchi. Ndio maana tukaona kwamba ni vizuri ushindani huu uwe na utaratibu mzuri ambao vyama vya siasa vipewe fursa kushirikiana, visinyimwe, lakini vipewe utaratibu mzuri ambao vinaweza kufanya. Na swala lingine ni kwamba huu ushirikiano maamuzi yake yaanzie katika utaratibu mzuri uliopo katika katiba na kanuni za vyama vya siasa husika.
Kama ulivyosema, mkutano mkuu lazima uketi uidhinishe.
Isionekane kwamba kuna viongozi au kiongozi mmoja ndio anaenda kukipeleka chama katika ushirikiano, huku wanachama na viongozi wenzake hawajalizia.
Hawajaridhia.